Naitwa Salome Mlai, ni mwanahabari. Kwa siku ya leo nimekutana na Dr. Diva James Mwakanyamale ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake. Daktari, kumekuwa na tatizo la kutokuwa na uwiano wa homoni katika mwili wa binadamu. Tatizo hili ni nini hasa?
Homoni ni aina ya kemikali ambazo zinazalishwa na mwili wa binadamu, ambazo zinafanya kazi maalum katika mwili wa binadamu. Na kila homoni ina sehemu ambapo inaenda kufanya kazi. Zinauambia mwili nini, kitu gani cha kufanya kwa wakati huo. Mwili wa binadamu unaweza ukawa una homoni zilizopita kiasi au wakati mwingine zinakuwa chini kupita kiasi. Na kiwango kidogo tu cha homoni kikibadilika inaathiri namna ambavyo mwili wa binadamu unafanya kazi.
Na tatizo hili sababu yake kubwa ni ipi?
Homoni zikishakaa katika mpangilio ambao sio sawa, inategemea ni aina gani ya homoni ambayo imeathirika. Kama tulivyosema hapo awali kwamba kila homoni inafanya kazi yake, hii homoni inaposhindwa kufanya kazi vizuri inaleta athari fulani fulani. Tukichukulia mfano kwa wanawake, mwanamke ambaye tayari ameshaanza kuona siku zake anatakiwa angalau kila mwezi awe anaona siku zake. Kwa hiyo, na hii inatengenezwa na mfumo maalum ambapo hizi homoni zinaleta balance ya kufanya mwanamke aweze kuona siku zake kila mwezi.
Kutokuwa na uwiano wa homoni katika mwili limekuwa na madhara gani hasa kwa upande wa wanawake?
Athari kubwa ambazo tunazipata, unakuta mwanamke hapati siku zake katika mpangilio ambao unatakiwa. Unakuta mwanamke anaweza akaanza kupata ukavu sehemu zake za siri ambazo zinaweza kumpelekea pia apate maumivu wakati wa kufanya tendo. Lakini wakati huo huo inategemea na homoni iliyoathirika, unakuta mwanamke anaanza kupoteza ile hamu ya kufanya tendo la ndoa.
Na hili tatizo limekuwa likiwaathiri wanawake pekee au limekuwa likiwaathiri pia wanaume?
Athari ya mvurugiko wa homoni limekuwa likiathiri jinsia zote. Mwanaume anazalisha homoni ambayo inaitwa testosterone. Kwanza aweze kuwa na hamu ya kufanya lile tendo, lakini pili aweze kuzalisha mbegu zake vizuri, na tatu aweze kufanya kile kitendo bila kuwa na shida yoyote. Hata wanawake pia wanazalisha, lakini wanaizalisha kwa kiwango kidogo kulinganisha na kile ambacho mwanaume anakizalisha. Na kwa upande wa wanawake pia hii homoni inasaidia sana kwenye kumfanya mwanamke apate hamu ya kufanya lile tendo lake la ndoa. So inapotokea hii homoni imeshuka sana kupita kiasi, unakuta mwanamke anapoteza ile hamu ya kufanya kukutana na mwenzi wake, na pia mwanaume vivyo hivyo. Lakini pia athari nyingine unakuta kuna wanawake ambao wanazalisha hii homoni kupita kiasi, ambapo inafikia kiwango kile ambacho mwanaume anacho. Sasa hapa ndio unaanza kukuta mwanamke anaanza kuonyesha dalili fulani, kwa mfano kuwa na nywele sehemu ambazo hatakiwi kuwa nazo.
Na hili tatizo kwa sababu tayari mmeshajua chanzo chake, madhara yake, lina tiba au linatibika vipi?
Tiba ziko za aina tofauti tofauti na zinategemea pia huyo mwanamke kwa wakati huo anaonyesha dalili gani, lakini wakati huo huyo mwanamke ana mahitaji gani. Tukizingatia kuna wanawake wanakuja lakini anataka apate ujauzito. Kuna mwanamke anakuja tayari ameshakoma siku zake. Kwa hiyo matibabu yatategemea na namna ambavyo huyo mwanamke amekuja kwako. Lakini kitu cha msingi zaidi ambacho tunakifanya ni kujaribu kuchunguza na kujua tatizo ni nini na kwenda moja kwa moja kwenye tatizo na kulitatua.